Power, His faithfulness, His greatness. Bwana Yesu, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Ulituumba kwa mikono yako, sisi ni kazi ya mikono yako. The word of God says that the world and everything that is in it belongs to the Lord. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu kiliko kwenye dunia, mbingu na nchi ni zake, and no one can be compared to him. He is the creator of everything. All creation bows down and declares that he is the King. And because of that, we are gathered in his presence to worship his name, to declare his goodness, his Lord, you created us to worship you, and that is what we are doing in your presence this morning. We lift our worship, the worship of our hearts, unto you, Jesus. We bring our bodies as living sacrifice, which is the worship that is acceptable unto you, O God. May you accept this sacrifice of our lips, the praises that we sing unto you, the worship that we lift unto you, for your name is great. Yeah.
Angalia Jehova, mahali hapa Mungu wa ajabu utaabudiwa, utainuliwa na kila kiumbe katika jina la Yesu Kristo.
Roho yangu ikuimbie kwa jinsi wewe ulivyo.
Tunanyamazisha kila maroho ambayo Bwana inaweza inuka kinyume na ibada ya siku ya leo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Tunashambulia kila nguvu zote za kuzimu, tukitangaza zina uweza, zina nguvu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza mahali hapa ni mahali patakatifu Jehova, mahali hapa Mungu wa Israeli, mbingu itashuka kwa njia ya kipekee na.
ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe The seraphims and the cherubims with the 24 elders, they bow down and declare that holy, holy, holy are you, O Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come. Lord, you never change, you never fail. No one is like you, Lord. Jehovah, we worship you. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We declare that you are mighty. Declare that you are glorious. Power, power belongs to you, O God. All the glory belongs to you, Jesus. Hey, ni wewe Messiah. Viumbe vyote vinakutukuza.